Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika channel hii ya Mikono ya Kristo. Kwanza nakushukuru kwa kuendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanafundishwa katika channel yetu ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Mungu akubariki sana. Kwa kweli unatenga muda wako, unatenga wakati wako, pengine ulikuwa na mambo mengine ya kufanya, ukaamua kusitisha, ukasema ngoja nipite katika channel ya Mikono ya Kristo niweze kujua wameandaa kitu gani. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako. Mungu akubariki sana kwa kuona umuhimu wa kufuatilia mafundisho kupitia channel hii ya Mikono ya Kristo katika kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Basi siku ya leo nimekuja na somo ambalo linahusu habari za watu waliofungwa. Na somo hili linabeba kichwa cha habari kinachosema dalili za mtu aliyefungwa. Lakini si dalili tu, nitakufundisha namna ya kufanya ili kumtoa mtu ama kumwokoa mtu aliye kifungoni. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa kuwa ametupa kibali cha kuweza kusimama tena kwenye malango haya, kusimama tena katika madhabahu hii, kusimama tena leo kwa ajili ya kufundisha habari hizi. Kwa habari ya masomo ya kufunguliwa, hizi ni habari nzito. Na kwa habari hizi, kwanza naomba twende tumtangulize Mungu kwa maombi japo mafupi, ili mimi ninayesema nikaseme maneno ambayo Roho Mtakatifu ananiongoza, na wewe unayesikia, unayesikiliza habari hizi, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Lengo kuu ni kutoa watu kwenye magereza waliofungwa. Basi inamisha kichwa chako chini mahali ulipo kama unaweza, au kaa kwa utulivu. Tunaingia kwenye maombi mafupi kwa ajili ya kuomba neema ili Mungu atusaidie kwenye masomo haya. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya saa hii. Nami nasema asante Bwana kwa kuwa umenipa kibali tena cha kusimama kwa ajili ya kuandaa masomo haya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa akili zangu wala sio kwa uwezo wangu, bali Bwana umeweka maneno yako katika kinywa changu. Umenisaidia Roho wako Mtakatifu anayeniongoza katika masomo haya. Baba, ninamkabidhi msikilizaji yeyote anayesikiliza mafundisho haya ambayo ni wewe Bwana uliyoyaandaa, na mimi unanitumia kama chombo chako kwa ajili ya kuwasilisha mafundisho haya, akapate kuelewa kile ambacho Roho Bwana umekiandaa kwa ajili yake, akapate kuelewa watu waliofungwa, akapate kuelewa watu wamefungwa kwa kiasi gani. Maana shetani ni mjanja, anawafunga watu mahali ambapo wanahisi ni sehemu za kawaida, wanahisi ni mambo ya kawaida, kumbe shetani amewafunga. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa msaada wako ninaomba neema yako na fadhili zako ukawafanye watu hawa ambao nakwenda kuwafundisha somo hili la dalili za watu waliofungwa wakaelewe, na kama watu waliofungwa katika maeneo yao, katika miji yao, katika makazi yao, katika nyumba zao, wakagundue kwamba ndani ya nyumba zao wapo watu waliofungwa, ndani ya maeneo yao wapo watu waliofungwa. Na napokwenda kuwafundisha namna ya kujinasua na namna ya kuwanasua watu waliofungwa, wakapate kuelewa, wakayafuata hayo maelekezo ambayo nitakwenda kuelekeza kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili lengo kuu watu hawa wakapate kufunguliwa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi, nakushukuru kwa ajili ya kunisimamisha tena mbele ya madhabahu hii. Ninajua ni kibali chako tena kwa siku ya leo umeniachilia niweze kuwafundisha watu wako. Nasema asante Mungu kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya upendo mkuu ambao umetujalia katika siku ya leo. Ni katika sifa na utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amina. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya maombi hayo mafupi nitakwenda moja kwa moja kufundisha somo hili, na ni somo ambalo litakuwa na mwendelezo, ni somo refu, nitakuwa nalifundisha kwa awamu, kwa vipengele kwa vipengele, watu wapate kufunguliwa kidogo kidogo. Dalili za mtu aliyefungwa kiroho. Watu wengi wamefungwa. Wewe Mkristo umefungwa, wapagani wamefungwa, wasio na dini wamefungwa, watu wanasali na kuabudu kila siku tumefungwa. Ninakuambia hili ni jambo lenye uhakika kabisa. Watu wengi wamefungwa na hata hawajui kama wamefungwa. Watu wengi wapo kifungoni hawajui kwamba wapo kifungoni. Ndio maana nikasema ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu nikaandaa somo hili Nije kuwafundisha dalili za watu waliofungwa. Sasa leo nitawagusa watu wachache. Nitaanza na wanafunzi. Dalili za mwanafunzi aliyefungwa. Chunguza mtoto wako au mwanafunzi, mchunguze huyo mwanafunzi au mwanafunzi, jichunguze mwenyewe. Ulipoanza masomo yako ulikuwa katika renki gani? Ulikuwa na uwezo gani wa kuelewa? Ulikuwa na uwezo gani katika mitihani? Ulikuwa na uwezo gani wa kufanya mitihani? Anzia hapo. Hapa utakuta mtu huyu alianza labda darasa la kwanza yuko vizuri, la pili yuko vizuri, la tatu yuko vizuri, mpaka darasa la sita yuko vizuri. Anaingia darasa la saba anaanza kushuka kielimu, anaanza kushuka kitaaluma, au anaingia madarasa ya mitihani anaanza kushuka kitaaluma, au anafika madarasa ya mitihani anaanza kupata changamoto za magonjwa. Nisikilize mtu wa Mungu, hizi ni siri leo nakupa. Shetani hapendi, na hivi ninavyoongea tayari waliofungwa wanaanza kuhaha. Waangalieni hapo mlipo, waangalieni tu, mtaanza kuona wanaanza kuhaha. Kwa nini? Ni kwa sababu neno la Mungu linaanza kupenya, na tayari kwa sababu kifungo kina ndani ya mtu na ndani kuna pepo limewekwa kwa ajili ya kumfunga mtu, anaanza kuona sasa zile siri zinafichuliwa. Na leo ndugu yangu, ninafichua siri za shetani. Utaona mtu akifika darasa la mitihani anaanza kupata changamoto, anaumwa, anakosa mwendelezo wa kulipiwa ada, anaanza kusahau sahau, wengine wanaanza kudondoka dondoka. Ni madarasa ya mitihani. Ukiona mwanafunzi wa aina hiyo, elewa kwamba huyo mwanafunzi amefungwa kiroho, anahitaji maombezi, anahitaji maombi maalum, na maombi ya hapa ni ya kufunguliwa. Hizo ni dalili. Naanza kusema dalili. Kwa hiyo kama una mtoto wako yuko darasa la 4 anaanza kupata matatizo, hizo ni dalili. Mtoto wako darasa la 7 anaanza kupata matatizo, hizo ni dalili. Mtoto wako yuko form 2 anaanza kupata matatizo, hizo ni dalili. Yuko form 4 anaanza kupata matatizo, hizo ni dalili. Madarasa yote ya mitihani, hata vyuo, yani ikifika muda wa mitihani ukiona unaanza kupata matatizo, ni dalili za mtu ambaye amefungwa kiroho. Wapo watu madarasa yao yote ya mitihani hawakufanya vizuri, na wengine nyinyi ni mashahidi, wameachishwa madarasa ya mitihani, wengine wamekataa shule madarasa ya mitihani. Hizo zote ni dalili za watu waliofungwa kiroho. Nimeanza na wanafunzi. Dalili kwa wanafunzi ndizo hizo. Ninaenda kugusa waajiriwa. Una ndugu yako ameajiriwa, ama wewe mwenyewe umeajiriwa, ama yeyote mpendwa wako ameajiriwa, anafanya kazi, halafu inafika hatua anaanza kukwambia kama nimeichoka kufanya hii kazi. Muulize kwa nini, hana sababu. Anaanza kudelay kwenda kazini, anaanza kukwambia hii kazi naona kama inanichosha, nataka kuacha kazi. Kaeni mkao wa kutulia hapo. Hayo maneno sio ya kawaida. Hayo maneno ni dalili ama ni maneno ya mtu ambaye amevamiwa kiroho. Tayari huyo mtu ameanza kufungwa kiroho au amefungwa kiroho, ataanza kusema anataka kuacha kazi, na sababu yoyote anataka kufanya aache kazi hatakuwa nayo sababu inayoeleweka. Msimlaumu. Tayari anzeni kuelewa mtu huyu anahitaji msaada wa kiroho. Leo nawapa hizi kodi, nawapa hizi siri za shetani. Ukiona dalili usishughulike na huyo mtu, shughulika na kile kitu kilichomo ndani yake. Usianze kumlaumu, anza kuchukua hatua. Nitawafundisha hatua za kuchukua leo. Wapo watu wameacha kazi, ukiwauliza kwa nini umeacha kazi hawajui. Familia zinateseka, sema huyu aliomba kustaafu, sasa ameomba kustaafu, amerudi nyumbani, maisha magumu, tayari mambo yameharibika, watoto wameachishwa shule, familia tena imeanza kuzorota, familia imeanza kustruggle, na hata mlo unaanza kuwa ni tatizo. Tayari uchumi umeshaanza kuwa tatizo. Yaani hana mbadala wowote, ameacha kazi, hana mbadala wowote, ana struggle. Hizo ni dalili za mtu ambaye amevamiwa kiroho, ametupiwa kitu cha kuacha kazi. Hizo ni dalili za mtu ambaye amevamiwa kiroho. Nitataja dalili chache chache leo. Nimeanza na wanafunzi, nimeenda na wafanyakazi. Naanza na dalili za watu ambao wamevamiwa kiroho, kwa sababu watu wengi wanateseka wakiwa wamevamiwa kiroho. Dalili nyingine kwenye ndoa. Kwenye ndoa, dalili za kwamba mmevamiwa kiroho. Nitaanza swala la kwanza. Nyumba yako ilikuwa na amani. Unarudi nyumbani, unaona nyumbani kwako ni pazito. Yaani ukitoka kwenye nyumba yako ukienda kwenye majukumu yako, huko uliko unaona amani. Ukianza kurudi nyumbani kwako, yani kadiri unavyokaribia nyumba yako unaona uzito.
Ni dalili una mashambulio ya kiroho. Wewe umeshambuliwa kiroho, nyinyi mmeshambuliwa kiroho. Mwenza wako akiwepo unaona uzito, akiondoka unahisi pumzi ipo, unahisi amani. Maana yake hapo ndani mwenu lipo giza, lipo giza tayari imeingia tayari, roho ipo ndani, roho ipo ndani. Watu hao wangekuwa wanaota ndoto vizuri, kuna kitu wangekuwa wanaota. Leo somo langu sio la ndoto, baadaye nitakuja kuwafundisha masomo ya ndoto. Nitakuja kuwafundisha masomo ya ndoto, sio leo, nitawaandalia masomo. Kwa hiyo ukiona dalili za namna hiyo, nyumba yako wewe ukiwa peke yako amani, akirudi mwenzako vurugu, tayari mmevamiwa kiroho. Dalili za mtu aliyefungwa kiroho, hiyo tayari ni dalili. Kwa hiyo ukikaa katika familia yako, ukiona tu mwenzako akiwepo kuna uzito, akiondoka kuna amani. Ukienda kazini unajisikia una amani, ukirudi nyumbani unaona kuna uzito, nyie tayari mmeshavamiwa kiroho, mmeshafungwa kiroho. Hizo ni dalili, nimekupa dalili. Sasa watu wengi wanateseka sana na hizi dalili na hawajui, wanaona kama ni kawaida. Matokeo yake mnaanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe, mnaanza kupigana, mnaanza kurushiana maneno, mnaanza kusemana, mnaanza kusalitiana. Kumbe nyinyi mmevamiwa kiroho, na ile roho imewavamia ili tu muanze kuyafanya hayo mnayoyafanya. Tayari huyo ana mwanaume mwingine nje, huyo ana mwanamke mwingine nje. Shetani ananyosha bendera yake juu, anasema nimeshafanikiwa, mmeshaingia kwenye matatizo. Kumbe hamkuelewa kwamba ni dalili ya uvamizi wa kiroho. Ina namna yake ya kusuluhisha, sio kugombana. Ninakupa dalili, uzisevu hizi dalili. Zikikutokea ujue ni hizo dalili. Kama zilishawahi kutokea ujue hizo ndio dalili. Ndugu yako mpendwa wako ukimuona hizo dalili ujue, umwambie kabisa, Bwana umevamiwa kiroho, nahitaji msaada wa kiroho. Jambo la kiroho ukumbuke, halitibiwi hospitali. Jambo la kiroho linatibiwa kiroho, hakuna namna nyingine yoyote, kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho. Hapa ni habari ya rohoni, tunapambana rohoni. Kumpiga shetani hatuchukui panga mzee. Kumpiga shetani hatuchukui mtutu wa bunduki. Kumpiga shetani tunahitaji mambo ya kiroho, silaha za kiroho, silaha za kivita za kiroho, ili shetani apigwe aweze kunyosha mikono juu, akimbie. Lazima kuwasha moto wa kiroho, sio masuala ya kupigana pigana. Mtoto amefeli, anafelifeli, mnampiga. Kumbe mtoto amevamiwa kiroho, mnamuonea. Mtu anataka kuacha kazi, mnamsema, mnamuonea. Ndoa imevamiwa, mnaanza kufarakana wenyewe, mnasemana vibaya, mnaoneana tu. Ni roho hiyo imevamiwa, mmefungwa tayari kiroho. Mmefungwa kiroho. Nipo na dalili tu leo, mmefungwa kiroho. Sasa mkifungwa kiroho, hamwezi kujinasua kimwili, kwa sababu mitego mliyofungwa ni mitego ya kiroho. Lazima kuelewa mahali hapa. Shetani anazo mbinu. Shetani anafanya kila namna ya hila ili awatege watu wa Mungu waweze kuingia katika mafarakano. Sasa watu wangapi ni watu wa Mungu wameingia katika mafarakano haya? Ndoa ngapi ni ndoa za watu wa Mungu wanafarakana na wameachana? Watoto wangapi ni watoto wa wacha Mungu hapa, lakini wasijue kwamba ni tatizo la kiroho? Familia ngapi? Waajiriwa wangapi wanamtumikia Mungu, wanaacha kazi katika mfumo ambao anakuambia ni hao hao watu wa Mungu. Una mtoto amekuwa mlevi, una ndugu yako amekuwa mlevi. Kwanza kuna ulevi ambao mtu ni tabia fulani ambayo sio nzuri. Ulevi sio mzuri. Sasa ukitaka kujua mtu amevamiwa kiroho kwenye ulevi wake, japo ulevi wenyewe ni masuala ya kiroho, lakini kuna kuvamiwa sasa. Yaani ukiona mtu anapata mshahara, akipata mshahara leo harudi nyumbani mpaka mshahara ule uishe. Huyo mtu tayari ameshafungwa kiroho kwenye pombe. Unajua dhambi na kiwango. Yaani huyu amekengeuka, alafu huyu analo shambulizi kubwa. Yaani mtu anatembea tembea tu, mwanangu anapenda penda wanawake tu, hiyo ni dhambi, lakini kiwango chake ni cha kawaida. Hakuna dhambi nzuri, nazungumzia kiwango. Kiwango chake ni cha kawaida. Sema huyu amekengeuka kama kijana. Yaani unaiona kabisa yule kijana, nitamfundisha aache ile tabia, sio nzuri. Mtu anajibaiba, amepata visenti, kaenda zake anakunywa pombe, sema huyu anakunywa pombe anajificha jificha, sio mzuri, amevamiwa kiroho, lakini yupo katika kiwango cha chini, kwa sababu shetani akikuvamia ndo unatenda dhambi. Kwa hiyo kuna dhambi ukizitenda, yani zinaonekana kabisa kwamba amevamiwa mahali padogo. Alafu kuna mahali umefungwa kiroho. Yani wewe daiza kwamba umefungwa kiroho. Yani mtu anatembea na wanaume 7, 6, 5, hata mmoja. Yani asipotembea na wanaume kwa siku hawezi. Huyo tayari amevamiwa kiroho, amefungwa tayari kiroho. Mtu hawezi kulala bila kutafuta mwanamke, haiwezekani. Huyo amefungwa kiroho.
Mtu analewa mpaka anaokotwa miferejini. Nisikilize, msimlaumu huyo, ana shambulizi la kiroho ndani yake. Mtu akipata mshahara, akirudi mshahara ule umeisha, ndo anarudi nyumbani. Wewe mwanamke kama umeolewa na mwanaume namna hiyo, sikiliza nikwambie, hilo ni shambulizi la kiroho. Usianze kumlaumu huyo, utapoteza muda. Kuna mahali inatakiwa ushughulikie. Simama kwenye nafasi yako, nitakuelekeza. Ninakupa dalili ili msipambane na mtu alipoangukia. Pambaneni na pale ambapo amejikwaa. Msipambane na moshi, pambaneni na mahali ambapo moto unawaka. Sasa watu wengi wa Kristo, watu wana Kristo, wamempokea Kristo, wameokoka, wanamjua Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, wanaishi tena, wanaimba na mapambio. Hawajui kwamba kuna mahali moto unawaka na kuna mahali kuna moshi. Watu wengi wanasuluhisha kwenye moshi. Watu wengi wanaangalia mahali ambapo wameanguka, hawaangalii mahali ambapo wamejikwaa. Haleluya. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie pia pate kuelewa haya ninayoyasema. Watu hawapambani na sehemu ambapo mtu amejikwaa. Watu wengi, na shetani alivyokuwa mjanja ndivyo anavyotaka. Yaani watu wa Mungu wapambane walipoanguka, wapambane na moshi, wasipambane na kisiki ambacho wamejikwaa, wasipambane na mahali ambako moto umewaka. Ukiuzima moto, moshi automatic unaondoka. Uking'oa kile kisiki, maana yake mtu hawezi kujikwaa tena. Sasa hizo zote ni dalili za mtu aliyefungwa kiroho. Sasa mtu amefungwa kiroho, wewe unapambana naye kwa maneno? Haiwezekani. Ndio maana watu wote hawa mnaishia kuwasema, mnaishia kuwaacha, mnaishia kuwanyanyasa, mnaishia kuwanyanyapaa. Nisikilize wewe ambao unahisi kwamba wamekutenga, umeingia kwenye madawa ya kulevya, sasa hivi wanakuona wewe kwamba huna maana. Nisikilize, Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Mungu alikuwa na kusudi na wewe, na shetani alijua kusudi lako, akakupandikizia mtego wa madawa, ukaingia, ukazama moja kwa moja. Ukazama moja kwa moja. Na watu hao wote ambao walio wengi ambao wanaingia kwenye matatizo haya ya kufungwa, huwezi kufungwa kama hauna kitu mpendwa. Shetani hawezi kukuinda kama hauna kitu. Mti mwema ndio unaopigwa mawe. Shetani anatazama katika familia yako, nani anaweza kuja kuwa msaada wako? Nani anaweza kukuokoa? Nani ambaye ndio tumaini lako? Nani ambaye ni tegemeo lako? Shetani anakuskani tangu siku ya kwanza kuzaliwa. Wewe mwenyewe hujui. Anakutafuta, anakutafuta, anakutafuta mpaka atakapokupata, unapotea. Chunguza watu wa namna hii, wana akili sana. Yaani huko nyuma ukichunguza maisha yao utaona, hawa watu walikuwa wana akili sana. Huyu mtu alikuwa very bright. Huyu mtu alikuwa anajiweza sana. Imekuwaje? Sio imekuwaje. Ndio ninachokuambia sasa, siri ni hiyo na kufungulia leo siri. Usipambane naye huyo, amevamiwa kiroho. Tayari amefungwa huyo. Dalili ndizo hizo nazokuambia. Mume wangu alikuwa hayuko hivi. Imekuwaje? Usipambane na mume wako. Pambana na tatizo lake alilo nalo. Vumilia, vumilia. Huo ni mtego wa shetani, kwa sababu huyo ukipambana na mtu wa namna hiyo, matokeo yake ni ugomvi. Na matokeo ya ugomvi ni kufarakana. Na mkishafarakana mnaachana. Sasa faida iko wapi? Lakini ukipambana na hali halisi, ukipambana na tatizo, yani ukipambana nalo, wewe mwenyewe utajua kwamba okay, hili lilikuwa tatizo, huyu hapa ameingia kwenye mtego. Yaani ukipambana na tatizo utagundua kabisa kwamba huyu mtu ameingia kwenye mtego. Sasa kumbe natakiwa nipambane, niingie vitani. Lazima kuingia vitani, lazima kuielewa vita. Vita ina kanuni. Vita ina kanuni. Sasa watu wengi wa Kristo wanapambana vita bila kanuni. Mtu ameshambuliwa kiroho, wewe unampambana naye kimwili, utaweza wapi? Haiwezekani. Ndio maana unaishia kulalamika, mimi nimeomba sana, mimi nimesali sana, mimi nimemtafuta sana Mungu. Unaijua kanuni? Lazima kujua kanuni mpendwa. Vita yote na kanuni. Ndio maana wafalme wakitaka kupigana vita walikuwa wanamuuliza Mungu, Bwana tupigane? Pale wakati mwingine Mungu anasema nendeni, nimewakamata adui zenu. Kwa ili ufanikiwe lazima Mungu ahusike, lazima Mungu akamate adui yako, lazima Mungu akamate hiyo roho. Sasa anaikamataje? Unaomba maombi gani? Hayo ndiyo maombi yana siri yake. Sio kila maombi tu unaomba unafikiri Mungu anaweza akafungua. Lazima kuelewa huyu mtu chanzo chake aliingilia wapi. Yaani uovu uliingilia wapi, ndipo utakapoenda kutokea. Shetani anaingia kwa mipango. Saa nyingine vitu mlivialika wenyewe, wengine walichochea dhambi, wengine walitekwa watu na maadui wakaingia. Uovu ni uovu, kifungo ni kifungo. Aliyefungwa amefungwa, amefungwa kwa kuonewa, amefungwa. Aliyefungwa kwa makosa yake amefungwa. Sasa suluhisho ni nini? Ni kutafuta huyu mtu atoke kwenye ile gereza, ni kutafuta mtu atoke katika kile kifungo ambacho amefungwa.
Haleluya. Leo nawapa siri. Wekeni akilini vitu hivi, nimewapeni dalili. Leo ninazisema dalili. Kwa yeyote anayeona dalili hizi ajue ya kwamba hiyo ni kazi ya shetani. Msipambane na hizo dalili. Pambaneni na chanzo cha tatizo. Usipambane na moshi mpendwa, pambana na moto ulipowaka. Usipambane na mtu alipoangukia, pambana na kile kisiki ambacho amejikwaa. Ng'oa kisiki, zima moto ili upate utulivu. Somo hili ni refu, lina mambo mengi sana, lakini leo nimetaja dalili chache ambazo zitakusaidia. Nisikufundishe mambo mengi sana yakakuchosha na kufundisha vitu kwa awamu. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu fulani nimefundisha, nitafundisha tena dalili hizo kwa watu wengine. Wako watu wengi wanazo dalili nyingi, lakini hizo nimezitaja dalili ambazo watu wengi zinawasumbua. Sasa baada ya kuyafundisha haya, hebu twende tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 42 aya 19. Yeremia 42:19 mpaka 20 na mstari wa 22. Aya ya 19 anasema nini? Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani, naam kipofu kama mtumishi wa Bwana? Mungu anauliza kupitia nabii Yeremia, nani aliye kipofu? Anaanza kumtaja nani? Mtumishi wa Mungu kipofu. Anamtaja nani? Mtu aliyemtuma kipofu. Anamtaja nani? Mtu aliye na amani kipofu. Anamtaja nani? Mtumishi wa Bwana. Wewe unaona una amani, umefungwa. Wewe unajiona mimi ni mtumishi wa Mungu, umefungwa. Mimi mbona Mungu mteule wake amenituma, umefungwa. Mbona naombea watu wanatoka pepo. Sikiliza, unaweza kufungwa pamoja unatoa pepo. Lazima kuelewa. Yaani kuna watu wanajiona kama ninapoombea watu wanafunguliwa, mapepo yanatoka, mimi niko sawa sawa. Nisikilize mpendwa, neno la Mungu linasema hili hapa, ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Sasa mtumishi ni yupi? Ni shetani. Mtumishi ni wewe unayemtumikia Mungu kwa namna yote ile. Unaweza kuwa umefungwa. Lakini tukiendelea kwenye aya 22 anasema nini? Aya 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Sikiliza, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Nimesema hizo ni dalili za nini? Za kifungo. Watu wamefungwa kiroho, yani wametekwa nafsi zao, wametekwa maisha yao, wametekwa uchumi wao, wamefungwa, wamenaswa katika mashimo. Neno la Mungu linasema leo nakupa siri, msipambane na watu mnaona wanateseka. Usipambane nao, pambana na kinachowatesa, pambana na kilicho ndani yao. Kuna kitu ndani yao kipo kinawatesa. Watu wanawanyoshia vidole, msiwanyoshie vidole. Angaikie na huyu mtu, kwa nini amefikia hapa? Kuna kitu ambacho kipo ndani yake, anahitaji wokovu. Mungu anasema yupo kwenye shimo. Yupo kwenye nini? Yupo kwenye shimo. Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Wapo katika magereza, wamewindwa, wametekwa, hakuna asemaye rudisha. Sasa leo ndio nakufundisha somo la kusema rudisha, kwa sababu siku zote ulikuwa uelewi. Ulikuwa unamlaumu yule, unamlaumu, leo utaacha kumlaumu. Ulikuwa unasema yule amezidi, leo utaacha kumnyoshia vidole. Nimekwambia hao watu Mungu anasema wametekwa, wapo katika magereza, wapo katika mashimo, hapana asemaye rudisha. Leo mtumishi wa Mungu ukaanza kusema rudisha, rejesha hiyo nafsi yake. Imeshikwa nafsi, ameshikwa, amefungwa mahali, amewekwa kwenye shimo, yupo kwenye magereza, amefungwa nyororo. Nani asemaye rudisha? Unajua, nitakupa kanuni moja kwa watu ambao wameshawahi ndugu zao kukamatwa na polisi. Mimi nishawahi kukamatwa na polisi katika masuala barabarani, wakaniweka ndani. Sasa nimewekwa ndani, je, mimi naweza nikajitoa kule ndani? Alafu watu wakisema yule amekamatwa kama shauri yake, maana amekamatwa na polisi, alafu nitatoka mle ndani nilipokamatwa? Nakupa mfano rahisi sana. Ili yule atoke ndani ambaye amekamatwa, ameshikiliwa huko gerezani, lazima awepo mtu nje wa kushughulikia masuala yake ya kutafuta dhamana, ya kutafuta mawakili wasimame mahakamani, kwa sababu ametekwa, hamjui atachotekewa nini, hajapata hukumu, ametekwa. Neno la Mungu linasema ametekwa, hajahukumiwa, ametekwa. Yupo shimoni, yupo gerezani, hapana asemaye rudisha. Kumbe unapoenda sasa pale polisi, jamani, na ndugu yangu yuko hapa amekamatwa, nani fulani? Aha, huyo ni hivi, chaji yake ni okay. Cha kufanya nini? Dhamana yake ni hii. Lete milioni 2 kama dhamana. Lete hati ya nyumba. Weka bondi ya milioni 10 kama dhamana. Tayari unaweka hati ya nini? Ya bondi ya milioni 10. Anatoka.
Akishatoka yuko huru, mnaanza kupambana sasa mahakamani. Sasa pale mnapambana physical kwamba nilikamatwa, nilionewa. Na mambo ya kiroho yako hivyo hivyo. Cha kwanza ni kumnyofoa, sio kumnyoshia vidole. Mkimnyoshia vidole yule anazama zaidi kwenye shimo lile, kwenye gereza hatotoka kwa sababu mnamnyoshia vidole. Yule bwana amekuwa kahaba sana, mnamwacha. Halafu nani amtoe? Wewe unayemuona ni wajibu wako. Ndio nasikia nina dhambi ya kutokutimiza wajibu. Wajibu wako ni kumuombea. Wajibu wako ni kuomba rehema ya Mungu. Wajibu wako ni kumuomba Mungu ampiganie. Wajibu wako ni kuona nafasi yako kama Mkristo ya kumuombea mwenzako ili atoke katika hizo changamoto. Haleluya. Ndio, tunawaacha wangapi? Umewaacha wangapi? Umewatazama wangapi? Umenyoshia vidole wangapi? Ah, mlevi sana. Yaani huyu ni mlevi tena mnasema maneno mengine makali kabisa. Amekuwa mlevi mbwa. Yaani huyu mwanadamu amekuwa mlevi kawa mbwa. Jamani, kweli yule ni ana roho, ameumbwa sawa sawa na wewe, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa nini usimhurumie? Huyu imekuwaje anafikia hali hii? Shida nini? Mungu ampiganie. Walau basi umeshindwa, sema maneno ya namna hiyo. Mungu ampiganie. Huwezi kujua malaika katu wako wapi, labda kwa neno lako watamuokoa. Lakini mbwa anakuambia kabisa, analewa, anajikojolea, anajisaidia hapo hapo, halafu unafikia alipenda. Inakuwaje kama angekuwa ndugu yako kabisa kuzaliwa naye? Wanasemaga msemo mmoja, kichaa anachekesha akiwa sio ndugu yako. Ndio. Kwa hata kama una sio ndugu yako, jaribu tu kutoa maneno ya faraja. Mungu amrehemu, Mungu ampiganie. Inatosha, kwa sababu huyo yupo kwenye gereza. Akifia hapo amefia pabaya, na Mungu afurahi kifo cha mtu mwovu. Neno la Mungu linasema wazi. Kwa hiyo tunapoona watu hao wanaangamia, tunapoona watu hao wanateseka, lazima tuelewe kwamba hawa watu wanahitaji msaada wa kiroho, wanahitaji maombi. Wanahitaji maombi ya aina gani? Haya yanaitwa maombi ya kufunguliwa. Sio maombi ya kila aina, maombi ya kufunguliwa. Na maombi haya yana kazi kwa sababu lazima kujua alifungwa wapi. Ndio nasema tumeomba sana, tumeita watumishi wengi sana, msiite sana. Kwanza atafutwe mtu mwenye nguvu ya kuongea na Roho Mtakatifu, ya kuweza kujua, ya kufanya deliverance na kujua mtu huyu nini kimemsababisha akafikia hapa. Lazima kuanzia hapo. Hizo ndio tunaita kodi ama funguo. Chanzo ni nini? Bwana, huyu chanzo alikula hela ya watu. Aha. Yule aliyekula hela yake yule akamwendea kwa mganga. Aha. Alafu akafanyaje? Akamnenea mabaya akayafukia. Yu aha, kombe alikula hela ya watu. Kuna toba hapo. Kuna toba, kuna kuomba rehema. Baada ya hapo mnaingia kwenye maombi. Sio mnaingia kwenye maombi bila kujua chanzo. Sasa mnaombea nini? Chanzo chake cha kutekwa, cha kukamatwa na giza, cha kufungwa ni nini? Huyu bwana alitembea na mke wa mtu. Aha, kumbe alitenda dhambi. Alipotembea na mke wa mtu ikawa nini? Mwenyewe akasema tutaona. Tangu amesema tutaona, kadri siku zinavyozidi kwenda, huyu mtu akaanza kubadilika, akafikia mahali hapa. Mnaanza kujua chanzo chake ni nini, shetani aliingilia wapi. Kwa hiyo mnashughulikia chanzo. Mkishughulikia chanzo sasa nasema ndipo pale kwenye kisiki, ndipo pale moto unapowaka. Kuna toba hapo, kuna maombi ya rehema hapo. Yaani mnamuombea toba na yeye anaomba toba. Kama yuko katika hali ya kuomba toba ataomba toba na rehema, lakini kama hawezi, mnamuombea toba na rehema. Alafu mnaingia kwenye maombi ya kubatilisha, maombi ya kuvunja hizo ngome, maombi ya kuvunja hao askari wa kiroho waliopo ndani yake. Ilo pepo ambalo linamwandama la kumshurutisha, anadhalilika kiasi hicho, mnavunja kweli kweli. Kisha mnafanya urejesho yale yote ambayo yameliwa na madumadu, tununtu, nzige na parari. Na kwa wanafunzi ni hivyo hivyo. Wanafunzi wengi wanatekwa kwa vitu vidogo vidogo, majina na vyakula na nguo za ndani. Mtu anaanika nguo yake ndani imechukuliwa, inafanywaga vitu. Wanafunzi wengi hasa wa boarding wanafanywa vitu vya namna hiyo. Wanahamisha akili kupitia nguo ya ndani au kitu chake chochote au kalamu yake. Yaani kuna kitu kitahusianishwa tu hapo kwamba kilichukuliwa. Sasa maombi yake ni maombi ya kufunguliwa, maombi ya urejesho, maombi ya kufunguliwa, maombi ya urejesho. Unarejesha kile kilichochukuliwa, kama ni nafsi yake, kama ni chochote kimechukuliwa ndani yake, akili yake, rejesha. Huyu ametekwa, kimechukuliwa kitu. Sasa unaomba, navunja kwa jina la Yesu, navunja. Unavunja nini? Fanya maombi ya urejesho kwanza, fanya maombi ya upatanisho, fanya maombi ya toba. Unaingia katika eneo hilo kwamba tunarejesha kilichopotea, tunarejesha kilichoibiwa, tunarejesha alipotekwa. Kwa lazima kujua nini kilisababisha afikie hapo. Watu wanakuwaga wanaomba tu.
Nimekupa siri na nakupa namna ya kufanya. Umeshindwa, tafuta watumishi wa Mungu, waeleze changamoto yako. Bwana, ilikuwaje? Anaambia ah, okay. Alifanya nini? Alisema hivi. Ah, sawa sawa, tunajua cha kufanya. Tunayo mifano. Wapo wanafunzi. Siku moja mzazi mmoja alikuwa anashuhudia kitu fulani. Alisema alikuwa na mtoto ambaye ana akili njema sana, anafanya vizuri sana darasani. Sasa kuna siku moja matokeo yametoka. Angalia sasa chanzo, lazima kujua chanzo. Ilipotoka matokeo, yule mtoto akawa ameshika ripoti ya shule. Aliposhika ripoti ya shule, amefika karibu na nyumbani, akakutana na mzazi wa rafiki yake, wakati mzazi wake hakuwepo nyumbani. Yule mzazi wa rafiki yake akamuuliza, umeshika nini? Akamwambia ripoti. Akamwambia hebu tuone. Akampa ripoti, akafungua. Bahati nzuri kuna jirani mwingine akaona lile tukio. Alipofungua ripoti akaifunga. Sasa jirani yule na yule mzazi wa rafiki huyu mtoto aliyefungua ile ripoti wakaanza kulumbana. Yule jirani amuuliza, kwa nini umefungua ripoti sio ya kwako? Wakalumbana pale, yule jirani hakukubali. Mzazi wa huyu binti alipofika akamwambia, bwana, mtoto wako amekuja na ripoti hapa, lakini mama fulani amefungua ripoti yake na taarifa za mama yule tunazijua kwamba ni mtu aina fulani, ni mtu anayependa mambo ya giza, kwa hiyo kuwa makini. Kuanzia pale mtoto yule alianza kuzorota kimasomo. Nini chanzo? Ripoti. Unaona, kwa uweze kufungua kitu, uweze kumfanyia mtu deliverance. Sasa mama asingepokea taarifa ile, angeanza kumkemea yule mtoto, kumpiga, unacheza sana darasani, umekuwa mkorofi. Kumbe mtu aliona ripoti akaenda kufanya mambo yake kupitia ripoti aliona. Wivu, amepata wivu. Mtoto anazorota darasani, kumbe kuna jirani ameona ripoti ya mtoto wako, akapata wivu, akaenda kutuma mapepo yakamshambulia binti yako, yakamshambulia mtoto wako, anaanza kushuka kitaaluma. Na wewe ingia kwenye maombi ya kuvunja, ya kubatilisha, ya kufisha roho zote za mapoza, roho zote za upofu, roho zote za giza, roho zote za kusinzia, piga na kuzivunja. Umeshajua tatizo kwamba kuna fulani amefanya nini. Huwezi kutatua tatizo bila kulijua, hakuna. Kila vita ina kanuni. Hapa ndipo watu wengi walikuwa wanafeli, na ndio maana leo nimekuja kuwafundisha dalili na solution ama suluhisho la kuombea watu wa namna hii. Hauwezi, tafuta watumishi wa Mungu. Tusome kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya 25 inasema nini? Inasema, nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununtu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Kwamba Mungu anasema atalituma jeshi. Ukisoma vizuri Biblia, hawa watu waliteseka sana, kuna miaka waliteseka. Mungu sana anaahidi kwamba atarudisha miaka ambayo imeliwa na parare na nzige na madumadu na tunutu. Hawa ni wadudu waliokula mazao, waliokula miaka. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi ya kufunguliwa, tunafanya maombi ya urejesho. Mtu akishafunguliwa tayari unafanya urejesho, kwa sababu kuna vitu vimechukuliwa, kuna nafsi imetekwa, akili imetekwa, uchumi wako umetekwa, ndoa yako anatumikia mtu mwingine. Sikiliza, kuna watu wako maofisini wana akili za watu wengine. Yaani wewe unamuona huyu anaokota makopo, mwenye akili yake huko ofisini. Elewa kodi, elewa haya mambo yalivyo. Na hii vita si vita ndogo, kwa sababu utakapoanza kuingia kwenye vita hii, yule kule hatakubali, atajua kwamba mimi huyu mtu akikombolewa, yule kule ofisini anatoka. Lazima atoke ofisini, lazima kuelewa hii sio vita ndogo. Ndio maana nikasema leo nitawapa dalili na nitawapa na suluhisho. Yaani kuna watu wanaendesha magari. Sikiliza bwana, kuna watu wanazo nyumba sio za kwao, wenye nyumba zao wanaokota makopo. Save haya maneno. Ndio kitu Mungu anasema nitarejesha miaka iliyoibiwa, atakurejeshea vitu vilivyoibiwa. Siku ile umesoma katika kitabu cha Yeremia, tumesoma. Anasema nini? Watu wamefungwa, watu wako magerezani, watu wanateseka. Bwana anasema nini? Atarejesha hiyo miaka. Yaani kuna watu mnasema da, na maisha mazuri kweli, mwanangu mpuuzi, mwanangu hajataka shule. Kumbe huyo mwana anasema hajataka shule, ndio maisha yake anayatumia huyo mtu, unaona kafanikiwa. Ukimwombea vizuri mwanao anarudi katika laini, anaweza kusoma. Siku hizi hata elimu ziko za kila aina, atasoma, atapata kazi, kwa sababu ni baraka za kwake Mungu amempa. Yule ambaye ulikuwa unamsifu atarudi kokota makopo. Save maneno yangu. Watu wengi hawajui. Sasa hii sio vita ya kawaida. Hebu jiulize, yani mtu ana magorofa, mtu ana biashara, mtu ana uchumi mzuri, alafu amekalia nyota ya mwanao, amekalia maisha ya mwanao, amemweka mwanao gerezani. Hivi ukianza kupigana vita unafikiri itakuwa ni ndogo?
Haitakuwa ndogo. Ndio maana watu wengi wanapoozeshwa na hii vita, hawezi kutaka kuifanya. Katika maombi haya mimi nakwambia, kama kuna mtu anahusika, ongeza sauti ya redio, ongeza sauti ya mtandao wako. Kama kuna mtu anahusika, anaanza kuhaa hapo alipo, kwa sababu kuna pepo ndani yake linajua kabisa leo siri zimefunguliwa, leo kuna mambo yamekwenda kujulikana, siri zimefunguliwa. Na hakika ukitumia njia ninayokuambia hii, huyo mwanao anakombolewa. Na hao wote mnaona hawa, wao mnaona kama mazezeta, ndio watu ambao wana akili nyingi sana. Watu mnaona kama vile ndio wamefeli maisha, ni kama hawafai tena, ni wameingia kwenye madawa, hawafai. Hao ndio wenye akili, wametekwa akili zao. Yaani hao kama wanafanya urejesho sawa sawa. Yaani kama kuna mtu nahisi ananielewa mahali, anakubaliana na mimi. Kama kuna shule ushakutana nazo, huyu alishapotea kabisa, yani siamini macho yangu. Huyu ndio hakuwa na maisha mazuri namna hii. Huyu alipotea kabisa, aliingia kwenye madawa. Au kama sio madawa, aliingia kwenye ulevi. Yaani huyu bwana alikuwa hataki shule. Leo amekuwa mtu mkubwa namna hii. Sasa ukitaka kujua hizi story, tafuta wainjilisti. Kama kuna mwinjilisti hana story kama hii, mimi sijawahi kukutana naye. Walio wengi wanakuambia kabisa mimi nilikuwa jambazi. He, sasa ujambazi na uinjilisti inakuwaje? Tayari shetani aliona kitu ambacho Mungu amekuweka kwa huyo mtu, kwamba huyo atakuwa mwinjilisti, atafungua watu wangapi? Hivi unafikiri niliposimama hapa leo kwa maneno niliyofundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu, watu wangapi wanakwenda kufunguliwa? Unafikiri vita yangu ilikuwa ndogo? Sasa shetani alishanimulika, sema huyu akifanya kazi aliyoitiwa huyu ataniumiza. Shetani ni adui wa Mungu, nao akamshinda kwa damu na kondoo. Shetani alipigwa mbinguni akatupwa duniani. Ole ole nchi na bahari, maana huyu ametupwa kwenu. Shetani yupo kwetu. Yupo wapi? Yupo kwetu. Sasa ukisikia ole ole nchi na bahari, ni huku tulipo. Kwa hiyo shetani ana monitor, anatuma mawakala wake, bwana yule aliyezaliwa yule atanisumbua, kwa sababu Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake. Kwa tunapoingia mpaka kufikia level hii ambayo tunafanya leo, kuna vita kubwa tumepambana. Na vita hii huenda mtoto wako inamhusu, huenda kijana wako inamhusu, huenda mke wako inamhusu, huenda mume wako inamhusu, huenda mjomba wako, shangazi yako na ndugu yako wote inamhusu. Kwa leo nimekupa ili hii somo upate kuanza kufunguka. Ikiwezekana rudia tena kulisikiliza. Rudia tena alafu tafakari. Wewe angalia tu, na kama nyumba yenu nyinyi mpo wengi, fungulia kwa sauti kubwa. Angalia, angalia watoto wako. Angalia ndugu zako. Angalia kuna mtu ataanza kufurukuta na kuambia kitu ambacho ni sahihi, ataanza kufurukuta hapo. Ujue kabisa pale kuna tatizo. Haya maneno ni ya moto. Haya maneno ni ya moto. Yaani ni sawa sawa ndani kwako awepo mwizi ameiba kitu. Mfano mdogo tu wa maneno haya ya Mungu. Alafu anakuja mtu anasema, umeibiwa eh? Sikiliza. Sasa waite watoto wako wote hapa, waambie washike Biblia hii. Yule anayehusika mwangalie anaanza kuhaa kule. Unafikia na haa kwa sababu gani? Siri imefichuka. Anajua mimi nikishika hii Biblia nitaungua. Kuna maneno ya Mungu haya anayosema, ameshajua kwamba neno limefichuka ndani ya familia. Familia hizi tunasahau, pengine mlikuwa mnamtesa huyo mtoto, shetani alikuwa anafurahia. Kwa neno hili utaanza kuamka kusema, pengine kweli. Hebu ngoja nijaribu. Mpendwa mtazamaji, mimi naomba leo niishie hapa kwa mafundisho haya. Niliyofundisha, nimefundisha vitu ambavyo ni maongozi ya Roho Mtakatifu. Na ninaamini yupo mmoja, wawili, watatu, wanne, watano watakwenda kuanza kufanyia kazi mambo haya. Na mtakapofanyia kazi mambo haya, mtakwenda kufunguliwa. Mimi sina mengi sana ya kuwafundisha zaidi ya haya. Ninakuomba hapo kwenye skrini yako kuna namba zipo. Kuna namba ya Yas, kuna namba ya Airtel, kuna namba imeandikwa WhatsApp. Wewe uliyekuwa nje ya nchi, hii injili inafika mbali mpaka nje ya nchi, tunajua kama inafika. Piga kutumia namba ya WhatsApp ili kusave gharama. Ila kama utakuanza kupiga line ya moja kwa moja, anza na jumlisha 255. Piga kwenye hizo namba zilizopo hapo. Kuna sifuri, toa sifuri, weka jumlisha 255, endelea na hizo namba za kupiga hapo. Tupigie. Tunafanya huduma bure kabisa, wala usijali. Tutakuombea bure, tutakushauri bure, tutaongea nawe bure, hata kama hujaelewa ama kuna kitu kimekugusa, hata kama ni wewe mwenyewe unahisi kwamba hili jambo linakuhusu, piga simu, tutaongea. Kama utakuwa karibu, tutakualika katika kituo chetu. Karibu, bure kabisa, tutakuhudumia. Tutakuhudumia bure kabisa. Na Mungu atakufungua. Sisi Mungu anatutumia kama chombo ili tuwafungue watu waliofungwa, ili watu wapate kuurithi ufalme wa mbinguni, tuwatoe katika giza na shimo. Piga namba hizo kwenye WhatsApp, piga hizo. Kama una maswali hapo kwenye comment. Kama swali lako, kama unahoja, comment mali hapo. Tukipata muda wa kujibu tutakujibu, ama tutaweza kuziunganisha zote comment na maoni yenu tutachukua hapo, tutaweza kuleta kipindi. Lakini kama una swali lolote, piga simu. Piga simu, simu hizo hapo. Piga simu usisite. Una jambo lolote tuma kwenye WhatsApp.
Hata ukiwa unachelewa kujibiwa usijali, tutakujibu kwa maana tunahudumia watu wengi, lakini lengo letu ni watu wapate kukombolewa. Tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii, tunatuma tafakari mbalimbali, mafundisho mbalimbali, yako maombi ambayo unaweza ukasikiliza ukafunguliwa machache machache, lakini maombi mazito. Mada kama ninayofundisha leo ni mada nzito. Hii ni mada ya kuongea kwenye simu, hii ni mada ya kuonana. Hii mada ni nzito. Kuna vitu watu vinawatesa, wamefungwa na vitu vizito, wanahitaji kufunguliwa na kufanyiwa urejesho. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Andika tu Mikono ya Kristo, utatuona hapo. Tunapost vitu mbalimbali ili upate kubarikiwa, mtu wa Mungu. Namba za simu ni hizo hapo. Piga simu bure, usihangaike, usihangaike. Na Mungu, mimi nakuhakikishia, Mungu atakufungua, atakufungua, utafunguliwa na utastaajabu, utamtukuza Mungu kwa kelele za shangwe mpaka watu watajiuliza umepatwa na nini? Kumbe kuna vitu vilikutesa. Watu tumewahudumia wengi sana. Kuna watu wanataka kuzaa vitu, wanataka kujifungua huko, mambo ni mazito, lakini kwa maombi tu wanapiga kelele za shangwe na mshukuru Mungu. Watu walikuwa hawawezi kutembea, miguu inawauma, lakini wanaombewa tu, wamefunguliwa. Karibu, karibu Mikono ya Kristo. Karibu tukuhudumie, tukuombee ufunguliwe. Mungu akutie nguvu. Neno hili likawe baraka kwako. Neno hili likawe nguvu kwako, likakutie nguvu. Kama kuna mtoto ulimkatia tamaa, kama kuna mwanao ulimkatia tamaa, kama kuna ndugu yako ulimkatia tamaa, mke wako, mume wako ulimkatia tamaa, sikiliza, usimkatie tamaa. Jipe moyo, sema Yesu anaokoa. Kwa neno la leo limenipa nguvu, utakwenda kubarikiwa. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mponga. Hadi wakati mwingine, bye bye.